Bartolomeo NGESEYANI ni Mtanzania ambaye alianza shule ya msingi kwa mara ya kwanza mwaka 1992 akiwa na umri wa miaka 18, na hii ni baada ya kutokea changamoto mbalimbali za kifamilia. Pamoja na changamoto mbalimbali alizozipitia tangu alipoanza shule ya msingi, hakuweza kukata tamaa, ambapo alipambana na mpaka hivi sasa ana shahada ya uzamili ya sanaa katika sheria za mapato pamoja na utawala. Ambapo kwenye exclusive interview ya AyoTV pamoja na millardayo.com amekubali kushare na sisi changamoto ambazo alizozipitia. Pamoja na changamoto mbalimbali ambazo NGESEYANI amezipitia, hakukata tamaa, ambapo ameamua kufanya ibada maalum ya kumshukuru Mungu, viongozi wa dini, walimu waliomfundisha kwa kipindi hicho, ndugu jamaa na marafiki, pamoja na wafanyakazi wenzake ambao amekutana nao kwa lengo la kumshukuru Mungu nyumbani kwake katika kijiji cha Losinoni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Hivi sasa ameajiriwa kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA makao makuu Dar es Salaam. Ripoti ya AyoTV pamoja na millardayo.com, na mimi naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Kwa hiyo tunakushukuru sana, tunakubariki sana na ni kizuri sana, na naamini Mungu atatukuzwa kwa kazi itakayotumika kwa ajili ya hilo. Ubarikiwe sana.
Asante sana. Mimi naitwa Bartolomeo Losi NGESEYANI. Nilisoma hapa shule ya msingi Losinoni kuanzia mwaka 1992 mpaka mwaka 1994. Kwa hiyo nilisoma hapa kama miaka mitatu tu, ambapo nilisoma darasa la 4 mpaka la 5, mpaka la 6. Kwa hiyo hili ndio eneo lililotokea mimi. Mimi baada ya kuja hapa mwaka huo 1992 ambapo nilisoma hiyo miaka mitatu, mwaka 95 niliondoka hapa nikaenda shule ya sekondari ya Moringe ambapo nilisoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 nilipomaliza mwaka 98. Kwa hiyo mwaka 99 nikajiunga na kidato cha 5 ambapo nimemaliza mwaka 2001 katika shule ya sekondari Usagara iliyoko kule Tanga. Mimi nilianza shule nikiwa na zaidi ya miaka 18. Historia ni kwamba kule nyumbani tulikuwa, baba alikuwa na watoto wengi, kwa hiyo wengine walikuwa wanaenda shule, lakini wengine tukawa tumebaki kwa ajili ya kuchukua majukumu ya nyumbani. Ambapo lakini wakati tunaendelea na majukumu ya nyumbani kwenye miaka 78, 79 kuja 83 tulikuwa tunafundishwa nasari nyumbani. Jioni tukienda machungani, asubuhi, jioni tukirudi, wale wanaoenda shule wanatufundisha pale nyumbani. Kwa hiyo ilipofika mwaka 84 wale wanafunzi wote ambao tulikuwa tunafundishwa pale nyumbani wachache wakaruhusiwa kwenda shule, lakini wengine sasa ndio tukaendelea kubaki. Kwa hiyo ilipofika mwaka 90 na mwaka 89 nikatamani bado nikawa na ile hamu ya kwenda kusoma. Kumbuka kwamba wakati bwana mmoja ambaye ni kaka yetu alikuwa Filipo anatufundisha nyumbani, nilikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ilipotokea tukatenganishwa, sisi tukabaki, ile hali iliniumiza kiasi fulani. Kwa hiyo ile hamu ya kwenda shule haikuisha toka enzi hizo. Kwa hiyo ilipofika mwaka 89 nikaanza kuwa na ile hamu ya kwenda shule, nikahangaika kutafuta shule ya kwenda. 80, 90, mwaka 90, 91. Bahati mbaya ilikuwa kila shule nikienda walimu walikuwa nikiangalia ni mtu mzima, haikuwa rahisi sana kunikubali. Lakini nilipofika mwaka 92 ndio nikapata nafasi ya kupokelewa hapa shuleni na walimu waliokuwepo, kina Mwalimu Lowi kama mwalimu mkuu, kina Mwalimu Kivuyo, kina Mwalimu Kaya, kina Mwalimu Pallangyo, kina Mwalimu Thomas, sasa hivi ni marehemu, kwa marehemu. Kwa hiyo nilipofika hapa angalau wakanipokea na ndio wakaniandikisha darasa la 4, kwa sababu nilikuwa na tayari nilikuwa najiendeleza kusoma, kuandika. Walitaka kunisajili darasa la 5, lakini nikaona kwa sababu kulikuwa na mitihani ile ya darasa la 4 sikufanya. Kwa hiyo hofu ikanijaa kwamba sijapata kipimo cha kunifanya niende darasa la 5. Kwa hiyo nikasajiliwa hiyo darasa la 4, lakini ile nilipofika darasa la 5 nikawa nasoma madarasa mawili mawili. Yaani nikiwa darasa la 5 nasoma darasa la 6 na sehemu ya darasa la 7. Nilipofika darasa la 6 nikawa nasoma darasa la 7 full.
Kwa hiyo nikawa narejea tu masomo ya darasa la sita ambayo sikusoma nikiwa darasa la tano. Lakini nilipofika darasa la sita nikahamia darasa la saba moja kwa moja, nikasoma vizuri. Nilitamani kufanya mtihani wa darasa la saba ya mwaka huo, lakini bahati mbaya sikufanikiwa kufanya. Kwa hiyo ndipo sasa nilipoona kwamba nimejiandaa vya kutosha, sikuona tena sababu ya kusubiri kumaliza darasa la saba. Nikaenda kutafuta shule ya private ambayo ni Moringe Sekondari, nikafanya interview. Uzuri nikafaulu vizuri sana. Kwa hiyo nikaona ni fursa, ngoja niendelee kukomboa mwaka mmoja badala ya kuendelea na darasa la saba, nikaendelea na kidato cha kwanza. Nakumbuka nilipomaliza, kwanza nilipoanza ku form 1, form 2, form 2 mwishoni, kwa sababu nilikuwa na changamoto ya ada. Shule niliyosoma ilikuwa na angalau na wafadhili waliokuwa wanafadhili ile shule na pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kuingizwa kwenye mfuko wa ufadhili pale shuleni ambaye nilisoma nayo tuanzia darasa hiyo form 2 mwishoni mpaka namaliza form 4. Baada ya kwenda form 5 na form 6 nilipomaliza nilirudi nikapata ufadhili pia kupitia ile shule, watu waliokuja pale shuleni wakanifadhili kusoma chuo cha uhasibu Arusha, ambayo walinisomesha kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa tatu, na ambaye nilisoma stashahada ya uhasibu. Na baada ya hapo wakanifadhili tena kusoma stashahada ya juu ya uhasibu kwa mwaka mmoja ambaye nimemaliza 2005. Kwa hiyo baada ya hapo nikaajiriwa na taasisi ya hoteli za Serena hiyo mwaka 2004, 2005. 2007 nikaajiriwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ambapo ndiko ninapofanyia kazi mpaka sasa. 2014 nikaomba nikaanza masomo ya shahada ya usamili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikisomea masuala ya sheria kwenye usimamizi wa mapato, ambapo nimemaliza mwaka 2016. Lakini pia nilijitahidi kwa sababu mimi ni mhasibu, ilikuwa mhasibu kamili ni lazima usajiliwe na bodi ya uhasibu Tanzania. Kwa hiyo 2010, 2009 nilifanikiwa kufuzu mitihani yao, ambapo niliendelea nikasajiliwa mwaka 2012 kama mhasibu kamili anayetambulika, yani Certified Public Accountant. Labda sijajua utaratibu wa sasa kwa sababu siko kwenye sekta ya elimu. Mimi ni kwenye sekta ya ukusanyaji kodi. Lakini nikijaribu kutazama labda kwa sasa hivi kwamba labda mtoto lazima asome chekechea. Mimi chekechea sikusoma chekechea ambayo inatambulika. Kwa hiyo kwa karne ya sasa, je, ingekuwa ni kipindi cha sasa ndiyo nakubalika kuanza shule ya msingi nikiwa sijasoma chekechea? Lakini ukipiga pia nilikuja nikaandikishwa darasa la 4. Kwa mwanafunzi anayekuja sasa, fursa za elimu za sasa, sera za sasa zinamruhusu mwanafunzi kama mimi nilipokuwa nikaja nikajiunga na shule haraka haraka kwa kipindi hicho, nilikuja nikasoma miaka 3. Je, sera ya sasa inamruhusu mwanafunzi, akija mwanafunzi ambaye ana uwezo wa kusoma ndani ya muda wake, yani sasa hivi tunasoma miaka 7 shule ya msingi. Lakini inawezekana kuna watoto wana uwezo wa kusoma ndani ya miaka 4 akamaliza elimu yake. Sera zetu zinamruhusu. Inawezekana tukajikuta kuna wanafunzi wengi wanapoteza muda mwingi pengine kulingana na mtiririko na sera kwamba lazima asome miaka 7. Lakini is it necessary kusoma miaka 7 kama nina uwezo wa kucapture kile cha kusoma, kuandika na kuhasibu ndani ya miaka 3, nikaondoka nikaenda labda shule za sekondari na kuendelea? Kwa hiyo inawezekana labda watunga sera za elimu wakaangalia, isiwe tu ni kwamba ni lazima mtu abaki hapo. Kuna watu wengine wana uwezo, Mungu amewajalia IQ kubwa tu ya kusoma na kuelewa. Kwa hiyo pengine wanaweza wakaangalia sera ya elimu na pengine, lakini pia mimi nimesoma na miaka 18 plus. Je, katika mazingira ya sasa kuna uwezekano wa mwanafunzi kuja kusoma shule ya msingi na akaruhusiwa na mwalimu na taratibu za elimu zikamkubali akiwa na umri huo akaendelea na masomo? Inaweza, kuna vijana wengi wakipata motisha kule vijijini wanaweza wakakata shauri kwamba wanataka kusoma. Serikali inachukuliaje? Walimu watakao wakuta shuleni wanachukuliaje? Kwa hiyo hiyo ni challenge ambayo labda naipost kwenye jamii, watu hasa watunga sera ya elimu waweze kuangalia nini cha kufanya kuhamasisha watu. Najua kuna hata wengine walimaliza lakini wanaona kuna opportunity ya kurudi, kwa sababu unaweza ukateleza sehemu moja, lakini kule mbele ukakumbuka ukaona kumbe kuna fursa ya kuanza tena. Je, sasa taratibu zetu za elimu zina hiyo nafasi ya kuanza tena?
Mimi nilikaa nikaona miaka 30 toka 92 mpaka sasa ni muda mwafaka ambaye mtu anaweza kufanya tathmini. Kwa hiyo nilipopata wazo tu nikawashirikisha, na kumbuka ile wazo nilipata mwezi wa pili katikati. Kwa hiyo nikawashirikisha wadau ikiwepo mke wangu, jamaa zangu, mwajiri wangu na viongozi wangu wote pale ofisini. Na wote wakanikubalia kwamba kweli hilo ni jambo jema. Na lengo langu kubwa nilikuwa ni kumshukuru Mungu kwa sababu ukijaribu kupiga mahesabu nilikuwa nimepanga baada ya kuanza chuo, nilifikiri kwamba ndani ya miaka 12 niwe nimemaliza, yani ifikapo mwaka 2012 niwe nimemaliza ndani ya miaka 20 swala la kusoma. Sawa, sikufanikiwa kwa sababu ya hatua moja au nyingine, sababu moja au nyingine, ikiwepo sababu za kikazi, sikufanikiwa kufanya ndani ya muda huo wa miaka 20. Lakini kwa hiyo nikaona kuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu hata hapa nilipofika ni kwa neema za Mungu tu. Kukumbuka kwamba wazazi wangu hawakupanga mimi nisome kama wazazi wengine wanapopanga watoto wao wasome. Kwa hiyo Mungu kapanga na nimefika hapa nilipo. Mtu hawezi kutambua kwamba nilipitia changamoto hizo zote nilizosema. Kwa hiyo nikasema nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyeniwezesha, lakini pia nikikumbuka wale walimu, watu walionisaidia nilipofika hapa shuleni, walinipokea. Nikumbuka Mwalimu Loi, Mwalimu Kivuyo, Mwalimu Kaya, Mwalimu Pallangyo, marehemu Thomas, baadaye akaja Mwalimu Limo Joakim, wote wakanifundisha usiku na mchana. Nikasoma. Kwa hiyo nikaona kuna sababu kubwa ya kuwashukuru. Lakini hata nilipoenda sekondari Moringe walinisaidia, nilisoma. Nakumbuka tulifutua mtihani wa form 4 mwaka 98, nilifuta mtihani wa form 4 nchi nzima. Lakini baadaye tulikuja kupokelewa na shule, tukasoma, tukakaa pale, wale watoto walikuwa kutoka taasisi mazingira magumu, tukapewa bweni pale, tukasoma, tukapewa chakula, kila kitu tulipata. Lakini wale wafadhili walionifadhili, nikikumbuka nilisoma O level, nilifadhiliwa, nimeenda A level. Nakumbuka hata halmashauri ya wilaya ya Arumeru walinilipia ada kidato cha 5 na cha 6. Nimeenda chuo, nimelipiwa chuo miaka 4 yote, sijalipa hata shilingi. Sasa hiyo nikasema ngoja niwape shukurani wale wote na ambayo walinisaidia katika hatua zangu zote hizo. Lakini jambo la tatu ni kufanya hamasa, kwa sababu ninachojua ni kwamba kuna watu wengine wanakwama, wana vikwazo vingi kama nilivyokuwa navyo mimi. Watoto wanaenda shuleni kwa labda kwa nguvu za wazazi, kwamba wazazi lazima usome, lakini mtoto hajapata ile nia kwamba nataka nikasome. Lakini hata mzazi mwenyewe anapompeleka, pengine wazazi wengine wanapeleka kwa sababu tu serikali imesema lazima watoto wasome, usiposoma tunakuchukulia hatua. Lakini je, hiyo inatoka ndani ya mzazi kumpeleka mtoto shule? Huyo mtoto anaenda akitaka akiona kuna sababu ya msingi ya kwenda shule. Kwa hiyo hata wale watoto waliokuja pale, nikitazama pale walikuja watoto kutoka Usagara, walitoka watoto kutoka Moringe, walitoka watoto kutoka hapa shule ya msingi Losinoni. Naamini wengi walipata angalau kitu, walipata kitu fulani, walipata morali. Kwa hiyo ndio lengo langu la kufanya ile sherehe. Sio sherehe kubwa, ni kwamba tu ile ni kusema kwamba mnapokutana watu wawili watatu, angalau watakunywa maji. Lakini nia yangu ilikuwa sio kuwapa watu chakula. Nia yangu ilikuwa ni kuonyesha ile appreciation na kufanya hamasa kwa watu wengine ili waweze kuenda mbele, kutazama mbele baadaye. Nakumbuka mimi baada ya kuanza shule ile kulikuwa na tafrani ile siku ya kwanza, ile wiki mbili za mwanzo za kuanza shule kati ya mimi na wazazi. Lakini baada ya hapo wazazi wangu kama baba hakuwahi kuniambia jambo lolote lingine kuhusu shule, yani kwamba la kunirudisha nyuma, kunikatisha tamaa. Yani baada ya hiyo kumalizana akanibariki, tukaendelea. Kwa kweli niliendelea vizuri. Na nakumbuka siku anafariki, nakumbuka ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2005. Ndio nimetoka tu kumaliza postgraduate yangu ya diploma ya uhasibu. Kwa hiyo asubuhi nilifika pale hospitalini kama saa 11, nikamkuta akanieleza maneno matatu lakini moja ya vitu alivyoniambia ni somesheni watoto. Kwa hiyo ukitazama yale ile neno ambalo nilitumia siku ile kama kauli mbiu kwamba Mithali nafikiri Mithali 4:13 kwamba mwanangu shika na sana elimu. Kwa hiyo nikiunganisha hayo na yale ile kauli ambayo kwamba somesheni watoto. Ndio maana mimi nikikumbuka hilo, watu hawataki kusoma, watu hawataki kufanya nini. Kwa hiyo nikaona kuna jambo kuu la msingi, ile kauli ya baba la kusomesheni watoto ni kama agizo kwangu mimi, kwa wengine wote. Na ndio maana mimi ukishaniambia swala la kusoma siwezi kujiuliza mara mbili mbili kwamba nafanyaje. Kama nina uwezo wa kumchangia huyu mtu nafanya hivyo. Siwezi kukumbuka vizuri nafasi, lakini nakumbuka nilipokuja hapa ile miaka yote ambayo nilikaa hapa nilikuwa nafanya vizuri.
Labda mwalimu kwa sababu akienda kupitia kwenye rekodi zake anaweza akazikuta. Sikumbuki vizuri, lakini nilikuwa nafanya vizuri sana. Na kumbuka nilipoenda sekondari form 1 mpaka form 4 nilikuwa na nafasi ya 3, ya 4, ya 5, sijawahi kutoka nje ya hapo. Nilipoenda A level kidogo mazingira kwanza hayalikuwa rafiki sana. Nilikuwa huko ndiko nilipo katika maisha yangu yote ndiko niliwahi kuanza kuugua malaria katika maisha yangu, na ndio mara ya kwanza na mara ya mwisho. Namshukuru Mungu toka nilipotoka Usagara mwaka 2001 sijawahi kuugua malaria tena. Kwa hiyo maisha yangu pale shuleni hasa haikuwa rafiki sana katika kusoma. Hata matokeo ya kidato cha 6 hayakuwa mazuri. Hayakuwa mazuri kwa kweli, ni hayakuwa mazuri sana, lakini hakuna chochote ambacho hakiwezekani. Hata chuoni sikuwa katika ile wale best student, lakini nilikuwa katika ile average kwamba ile kupita nilikuwa napita vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema huko mbele nilikuwa nafanya vizuri. Nilipokuja masters sawa, nilikuwa sio mbaya. Nilikuwa on average student katika baada ya hapo katika muda wote huu ambaye nasoma. Mimi nilipoajiriwa na mamlaka ya mapato niliajiriwa kama mhasibu msaidizi ambaye nilitumikia hiyo nafasi katika ofisi yetu ya Arusha hapo mwaka 2007 mpaka 2009. Nilipomaliza kupata CPA nikapelekwa mkoa wa Ruvuma kama mhasibu wa mkoa, ambaye pale nilikaa kama miaka mitatu, 2009 mpaka 2012. Nikahamishwa nikaletwa mkoa wa kodi wa Ilala ambaye ndio mkoa mkubwa unaokusanya mapato Tanzania kwa kesi ya TRA. Nikakaa pale kama mhasibu wa mkoa pia mwaka hiyo 2012 mpaka 2015 nilipohamishwa nikapelekwa kitengo cha ukaguzi wa ndani, ambapo nilitumikia pia pale kama mwaka mmoja na nusu, 2015 mwezi wa 8 mpaka 2017 Februari. Nikarudishwa tena idara ya fedha kama mhasibu mkuu ambaye nilitumikia pale kwa kipindi hicho mpaka mwisho wa mwaka huu 2017. Baadaye nikahamishwa, nikapandishwa kwa kaimu manager wa mapato, yani wanaita revenue manager, revenue accounting, ambaye nilitumikia hiyo nafasi mpaka leo kama manager anayesimamia suala la mapato. Nashindwa sijui hata nianzie wapi, kwa sababu nikifikiria wale walimu walionisaidia kuanzia siku ya kwanza, nikimkumbuka yule kakaangu aliyekuwa anatufundisha, ukitazama kama ulisikia siku ile mtu alikuwa anaitwa Filipo, hakuwa akitokea kwenye, ni kakaangu alitufundisha, ndio aliyotufundisha ile kujua kuandika na kuandika, kusoma na kuhasibu. Ukija kwa walimu, taasisi walizonisaidia wale watu, kuna watu wako Marekani, wako Australia, wako Ujerumani, wote wale ni kina Amanda Scott, kina Elizabeth Mani, kina Amiren, kina David Group, familia yao, Moringe, shule ya kimataifa ya Dusseldorf iliyoko Ujerumani. Wote wale walinisaidia, nina sababu kubwa ya kuwashukuru. Lakini hata waajiri wangu walinisaidia, nikikumbuka Serena ndio mwajiri wangu wa kwanza, walinisaidia sana, nimejifunza kazi, nimeenda TRA, nimejifunza kazi ambayo bado najifunza mpaka leo, kwa sababu sijafikiri kwamba nimemaliza kujifunza. Vyuo nilivyosoma kama chuo cha uhasibu Arusha, chuo kikuu cha Dar es Salaam, taasisi ya uhasibu Tanzania, wote wale kwa kweli nina sababu kubwa ya kuwashukuru. Lakini zaidi ni kumshukuru Mungu kwa sababu ndiye anayenisaidia mpaka hapa nilipo, na familia yangu wananipa comfort kubwa. Mara nyingi ubize wa kazi ya uhasibu wananivumilia, watoto, mama na wengine wote, nina sababu ya kuwashukuru.
Kuja pale Misioni, mimi nilikuwa mwalimu mkuu mwaka 1992, ilikuwa kama mwezi wa 4 hivi, usajili ulishapita wa kuandikisha, lakini tulimpokea na tuliendelea naye kwa masomo. Kwa vile alikuwa na umri mkubwa, ikabidi tumuingize tu darasa la 4. Akasoma darasa la 4 hilo. Sasa kwa vile shule yetu ilikuwa na upungufu wa walimu, na akasoma hilo la 4, na huku kwa vile tunakaa pale shuleni na masomo ya darasa la 5 anaendelea kuyapata, na aliendelea shuleni vizuri mpaka ilifika 1994 akaniomba nifanye mtihani wa darasa la 7. Nikamwambia sasa kwa vile usajili umeshapita, ni vizuri tusubiri mwaka kesho. Sasa naona mawazo haya hakuyapenda. Kwa hiyo mwaka huu ukayo umeisha 1994, amemaliza pale, tukaachana naye. Baadaye nikaambiwa Bartolomeo yuko Moringe. Basi tukamshukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tulikaa naye pale kwa muda ule, na kwa masomo yake tuliweza kumsaidia kwa sababu kweli alijitahidi. Muda ule alikuwa anasoma asubuhi na jioni pale tunakaa pale shuleni tunamsaidia kwa masomo yale ya msingi.
Kipekee nimemshukuru Mungu kwa kuhudhuria mahali hapa kwa sababu kuna kitu nimejifunza, na mimi naamini ya kwamba nikirudi shuleni nitaenda kupambana kama kaka yetu yeye na alivyopambana na kafikia level ambayo amefikia. Nashukuru sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo na kubwa zangu. Vijana mambo. Kwa majina naitwa Yusuf Charles, natokea mkoa wa Tanga, naishi Tanga. Kusema la kweli ni mara yangu ya kwanza kufika huku mkoani Arusha. Tunamshukuru kaka yetu au baba yetu Bwana Bartholomeo kwa kutualika katika shukrani ya sherehe ya shukrani. Kusema la kweli tukiwa huko shuleni, si unajua tunakaa boarding, tunakaa na wenzangu, wanasema Wamasai wana roho mbaya sana. Lakini nimefikia kwa ndugu zangu, asema Masai mna umoja na mna upendo sana.
Wapi makofi kwa Wamasai wote jamani?
Na kusema la kweli kesho tunarudi Tanga, na kisha nikifika tu mimi ni kiongozi shuleni, lazima nitawakilisha speech kuhusu watu wa Masai au Arusha. Asanteni sana.
Asante sana Yusuf.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Omega Lucas Mbera. Nasoma kidato cha tano Usagara PCM. Mimi naahidi nitaenda kuwa, sitakuwa robo NGESEYANI bali nitakuwa full NGESEYANI.
Makofi vigelegele kwa mafulu wote.
Ni mwalimu mstaafu, naitwa John na Dana Kivuyo. Hii ni familia ya Losio Ngeseyan, tu jamaa moja, tu ukoo mmoja. Tulihama Orkokola tukaja Oldonyo Sambu. Japo sisi wengine sasa hivi tumetawanyika Tanzania ili kupata mahitaji mbalimbali. Kijana wangu huyu sikumbuki aliniambia, amenialika kwenye hii sherehe kwa muda mrefu sana. Nikawa nafikiri sana. Manake niliwaacha hapa shule ya msingi Losinoni, kwa jumla inaitwa Albrikata. Iliwafundisha wakiwa darasa la kwanza, na sasa nafurahi sana kwa sababu nasikia sasa hivi kamaliza chuo kikuu. Lakini ajabu ni kwamba mwalimu niko pale pale, lakini nimestaafu, ni mkubwa sana sasa hivi. Yuko kwenye TRA, aisee nitakutembelea sana. Manake kuna njuru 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 pale. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Mimi nimefundisha vijana wengi wa mzee Losio. Filipo sijui yuko, na aliyekuwa mchungaji, si mte mchungaji au mwinjilisti hapa Oldonyo, kanisa la KKT. Kwa hiyo nimewafundisha karibu wengi, si kama wangapi, wakina si Kipainoi, sijui akina Nyangusi, wengi nimewafundisha. Kwa kweli nafurahi katika familia hii kumpata mtu kama huyu ambaye ameweza kunikumbuka na kunitafuta mahali popote nilipo.
Ukinunua. Asante sana. Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa. Mengi yamesemwa kuhusu NGESEYANI, yalisemwa katika ngazi ya shule. Tulianza na Padri Moses Peter, alitukumbusha hofu tano ambazo NGESEYANI amezishinda. Lakini vile vile tumekuja kwa wawakilishi mbalimbali wamezungumza. Tumemsikia mwenzetu Filipo kutoka Usagara ametuambia kuna robo, kuna nusu NGESEYANI, yote tumeyasikia. Sasa ni nini ambacho sisi tunakishuhudia katika ofisi? Hayo mnayoyasema, Padri Moses, nikuhakikishie swala la hofu alizozishinda katika elimu tunazishuhudia katika utendaji kazi wake. NGESEYANI ni mtu ambaye akiwa na jambo lake anataka lifike mwisho. Haijalishi kuna kikwazo gani, ni mlango gani unahitaji kugongwa hodi, NGESEYANI anafika pasipo hofu, mradi swala lake lifikie. Na hiyo inaenda sambamba na kukaa macho. Filipo, NGESEYANI huyu hamkuishia Usagara, tunaenda naye. Ulisema mjui nani kaingia zamu, nani kapokea, lakini hayo tunayaona huko ofisini tukiwa tunapishana. Na labda niseme tu, yule ni dada yangu, anatuvumilia sana. Hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili. Msingi ni kujenga nchi yetu na kufikia malengo.
Sasa sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania hatujaishia kuja hapa tu kama mnavyoona uwakilishi. Hii ni sehemu tu ya watumishi ambao tunao katika mamlaka, na tukasema basi hatuhitaji kuishia kula na kunywa. Tumeenda hatua ya ziada, tulitaka kuwasiliana na shule ambayo mzee Kivuyo hapo ametoka na kujua kwamba kuna changamoto gani ambayo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tunaweza kuacha alama.
Makofi vigelegele kwa hilo tafadhali.
Na hilo tuliweza kulifanya. Nashukuru, najua haupo sasa hivi shule, lakini ninashukuru tuliweza kupata ushirikiano, bila kusahau uongozi wa halmashauri ambapo shule ya msingi hiyo ipo. Na niwaambie tu hilo tumelifanya, tulipata mahitaji, na hapa ninaposimama mahitaji hayo tumeweza kuyatimiza.
Makofi na vigelegele kwa TRA.
Na niseme nia ni nini? Tunatarajia kupata kina NGESEYANI wengi, tunatamani kuwapata wote.
Vijana mpo?
Wote hapa tulipo ni walezi, tunafahamu watoto ambao tunawalea sasa, sio mtoto wa kukesha kwa ajili ya kuhakikisha kazi inafika mwisho. Lakini tunaamini katika jamii hii kama imeweza kumtoa NGESEYANI, basi tukitatua hizo changamoto za elimu. Amezungumza padri pale kwamba elimu yetu ina maeneo ambayo bado tunahitaji kuyafanyia kazi. Sisi kama Mamlaka ya Mapato tumefanya kwa sehemu yetu, na niseme tutaendelea kufanya kwa sababu lengo ni moja, tunatamani kuwapata kina Bartholomeo wengi.